Asante. Asante sana. I say thanks and thanks again to be with me. Asanteni kwa kufuatilia vipindi vyangu na wakati mnaendelea kunitazama. Leo nimekuja na ninawaletea neno, na kabla sijaendelea na wasalimu katika nyumba la Bwana wetu Yesu Kristo. Hamjambo? Naamini ya kwamba popote mlipo mmeweza kubarikiwa na kuweza kuendelea kutenda mema katika njia ya Bwana. Basi hapa hivi nimewaletea neno yenye kuwatamatisha wengi na neno la ukombozi ambalo litaweza kuwaweka ninyi wote kuwa huru. Wende ikawa ulifungwa, wende ikawa ulifungiwa mipango zako usiweze kuendelea. Roho Bwana amekuja akaniambia kwamba endelea kutenda mema, endelea kuomba na kuombeana, ndiposa moyo wako utaweza kupandishwa katika kiwango kingine, ndiposa imani yako itaweza kuwekwa katika watu walio mioyo safi, imani yenye kuwa na upozo kabisa, imani yenye kuwa na utu na upole kiasi katika kila mtu na katika kila jambo. Wapendwa wa Mungu, mahali popote ulipo, usijali unapitia maisha magani, usijali katika anga ulio, usijali wazazi wako wameishi kukulea katika maisha magani, usijali na yale maisha ambayo umeishi kuyapitia. Wende ikawa umezunguka ya kutosha. Yale kazi ambayo unaifanya ni kwa neema na upendo wake Mungu Baba. Wewe umehangaika, wewe umepitia mateso, lakini Mungu amenituma nikuambie kwamba kuhangaika kwako kumefika mwisho, mateso yako yamefika kikomo, ya kwamba hautapitia hayo kuhangaika tena. Sasa wapendwa, sikilizeni hii habari. Ningependa ufuatilie tena kwa makini, maana nataka kukupeleka katika neno la Bwana, na neno la Bwana linasema ya kwamba wamchao Bwana wataweza kupata kila ambacho wanachokitafuta kwa muda. Wewe umemtafuta Mungu katika muda, umetafuta mchumba wako kwa muda, lakini imani yako haiko kwa sasa, roho yako haipo kwa sasa. Mungu anasema ya kwamba ninene na wewe, nizungumze na wewe kupitia haya maumbile, kupitia haya maombi, wende ikawa utaokoka, wende ikawa utafanikiwa katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Nimewaletea neno lenye ukombozi, nami ningependa ya kwamba nisikia kwamba mmeokolewa mkienda viwango vingine. Ya ulimwengu yatapita, lakini neno wanasema litasimama. Mkubali mkatae. Shetani hata awatawale namna gani? Hapana, mwambie mimi sio wako. Ambie shetani mimi sio wako, kwa maana nimekombolewa na Bwana, nimewekwa huru na nikaweza kusonga viwango vingine. Katika maisha ambayo tumeyapitia ni muda mrefu, ndiposa tumeweza kuona neno la Bwana. Neno la Bwana huwa linakuja na wito, wapendwa, linakuja na wito, na katika hizi wito ambazo tunaziona, kila mtu ana kipaji yake mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Na bila kupoteza wakati, nataka nikupeleke katika neno maandiko matakatifu sana, tuone ni jinsi gani Mungu alivyotuweka huru na ni jinsi gani ya kupigana na shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi tunasoma kitabu, sisi tunaangalia maandiko, sisi tumekuja hapa. We came here because of you. Tuko hapa ili tuwaokoe, maana Roho wa Bwana anasema enendeni mkaifanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Imani yenu na iwaponye, imani yenu ni funguo yenu. Bwana Yesu apewe sifa. Today we want to learn something. Wale ambao pia waendangi wanatamani kujua the meaning of the Bible studies, wacha kwanza tusikilize, na tena wapeleka katika neno takatifu and mwangalia kwamba pahali popote mmefanya hila, ulimi ya hila, mmenena mabaya kwa wenzenu, Mungu awasamee Awakomboe, awaweke huru, muweze kufanikiwa katika kila anga. Wende kuna watu wengine hapa hivi wamejaribu kufanya mambo, lakini wanajaribu kufanya, lakini kunao wale ambayo wanawafanyia. What is the meaning of the Bible study? The meaning of Bible studies is what? Wapendwa, angalieni. Kuna upako unakuanga juu ya watu, lakini watu hawajui kutumia zile fedha. Umepata fedha, lakini kuitumia katika matumizi yako ndio unaitumia vibaya. Imani yako ndiye funguo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Today I want to start with these things. I like to say something. Praise the Lord. Praise the living God. Listen this. Try this marriage idol together with their family and friends. Each couple is full of hopes and dreams. Praise the Lord. Praise the Lord. But the road to a happy marriage is far from easy. Praise the Lord. And as today, divorce starts demonstrates. They start today demonstrates you. But when you stand with God, nothing will come to your life. Again, nothing will come to your life. Praise the Lord. Praise the Lord. So, wakati mwingine tunasoma ama wakati mwingine tunapokea maandiko kutoka kwa watumishi. Bishop Mutinda mahali alipo, najua ananitazama. Namshukuru Bishop Mutinda, ni baba wangu wa kiroho. Na wasalimu nyote, muendelee kuwa na upendo na umoja. Ndugu zangu mahali mlipo, wazazi, marafiki, majirani, angalieni mienendo zenu, angalieni upako wenu. Upako iko katika maisha yenu. Kuna mambo ambazo ni katika, ukifuatilia katika kipindi yangu next time nitawaletea, tutasoma katika the book of Hebrews. Wacheni niwaletee mambo ambayo yenye kupendeza mbele za Bwana, niwaletee taa na anga zilizonyakuliwa na mwovu shetani. Ndiposa ninasema ya kwamba endelea kufuatilia vipindi, bonyeza hapo pale kwenye alama ya subscribe, like, comment and share, ili unapo subscribe unakuwa mmoja wetu kupokea maombi ambayo tutakuwa tunaleta, kila kitu ambacho tutakuwa tunaleta, na tutaweza kuona ya kwamba Roho wa Bwana jinsi anafanya kazi. Ningependa kabla sijaondoka niweze kuwasomea kitabu kimoja na muangalie hivi ya kwamba Bwana jinsi alinena na nabii Isaya, na muwape mfano mwingine, akafanya agano na Abrahamu. Mungu alitumia Daudi kwa mfalme, nani Samueli kupitia kwa Daudi kwa mfalme. Bwana alimwambia Samueli, jaza pembe lako la mafuta, nikutume nyumbani mwa Yese ukanichagulia mfalme. Daudi akafanywa mfalme. Samueli wa pili mlango wake ni wa 9 kuanzia 1. No, I'm so ningeanza kusoma. Kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathani? Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli, jina lake Siba. Basi akamwita aende kwa Daudi, na mfalme akamuuliza, wewe ndiye? Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Siba akamwambia mfalme, Yonathani naye ana mwana hata sasa aliye na kilema cha mguu. Mfalme akamwambia, yuko wapi? Siba akamwambia mfalme, tazama, yumo katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi mfalme Daudi akautuma watu akamuondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi wapendwa, angalieni, hizi ni Testimonies hizi bado ni ushuhuda za kesho. Kupitia kwa Daudi, Daudi alipitia changamoto. Daudi ni mtu wa Mungu. Angalieni vipindi. Mungu anasema ya kwamba Mungu alinena na nabii Isaya, akatuma Farao. Farao kwa kupitia yo alipata kipigo. Praise the Lord. Maombi katika anga zote za giza tunazinyakua kupitia jina la Yesu. Mahali popote ulipo, amini ya kwamba Roho ya Bwana imekushikilia katika kila kazi ambayo unaifanya. Haijalishi unauza maji, haijalishi unatembeza madawa, haijalishi unauza mboga kwa vibanda, lakini imani yako ndiyo funguo ya kesho. Imani yako na roho yako ndiyo imekuweka huru. Bwana Yesu apewe sifa. Hakika nakwambia kwamba huyu Mungu unayemuomba, huyu Mungu unayemtukuza, siku moja anakubariki ukiona yale maombi umekuwa ukiomba kwa muda, yale mambo umekuwa ukiyapitia kwa muda. Amini, amini na kutabiria kwamba Mungu wako aweze akakuacha. Baba yetu na Roho Mtakatifu akukumbuke, akujaze, akufanye uwe upya na moyo wa ukunjufu. Bwana Yesu apewe sifa. Ninasema haya nikikwambia kwamba Mungu anakuja. Andaeni meza ya kwamba hii ni siku za mwisho. Siku za mwisho zimekaribia. Wapendwa, andaeni, jiandaeni, wekeni mamlaka zenu, mkamtukuze Bwana, mpeni Bwana nafsi zenu, roho zenu zikae katika kumiliki Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hizi mioyo ambayo tunazipitia, Yesu anakuja akisema ya kwamba nani ni nani? Ni mimi, ni mimi niliyemtuma. Yesu anakuja tena akiuliza kwa mara ya pili, nani aliye mmoja wenu katika mioyo safi ya kumpendeza Bwana? Yesu alikuja akapata kuna hata mmoja aliye na moyo safi. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba Mungu akuinue. Naomba Mungu akubariki. Naomba Mungu akufanye uwe chombo kipya kwa wengine na uwe mfano kwa wengine. Na kuletea kipindi chetu, taonana nami katika sehemu ya pili, na Bwana wetu Yesu Kristo atakubariki. Bwana wetu Yesu Kristo atakuinua, atakuongoza na kukufanya upya. Umepitia mengi ndugu, umepitia mengi dada. Haleluya, haleluya, haleluya. Lika mama bobo bobo bobo. Imani ya Bwana tu inatosha. Roho ya Bwana unatosha. Mama yangu ulipo, najua umehangaika kutosha, najua umepitia majukumu makubwa. Siku moja mama yangu, siku moja mama yangu, nitakukumbuka. Iwe liwalo, ninaomba Mungu akuweke uhai, akupe uzima, na siku moja utaona baraka kutoka kwa watoto wako. Ninakuomba yeyote ambaye ni mama, mahali popote ulipo, wewe ni mzazi, yale umepitia, yale umetoka kwa vijana wako, Bwana Mungu akubariki, Bwana akujaze, akupe rehema, akufadhili roho zako. Wale wameishi kukuonea mabaya, ya kwamba iwe ni mwisho, kuhangaika kwako ni mwisho, kumetosha maisha ya kuhangaika. Haikuwa katika familia, haikuwa katika nyumba yako, haikuwa katika anga zetu. Bwana Yesu apewe sifa. Imani yako ndiyo funguo. Kumbuka hiyo ndiyo imekuwa msamiati wa leo, msimamizi. Hiyo ndiyo imekuwa yani stanza zetu katika roho Bwana. Mimi changu tu nimekuwa ni muhimu kuambia kwamba mwekeni imani yenu na muandae siku ni za mwisho. Bwana anakuja na alisema, tazama naja kama mwivi. Yesu anakuja. Je, umeandaa nini? Je, umefanyia nini? Umemtendea nini Mungu? Je, umemtolea dhabihu? Umemtolea dhabihu ya siku gani? Ambia Mungu ya kwamba nimekutolea dhabihu hii, hii sadaka naileta mbele yako, iwe sadaka ya kuteketeza. Nimebeba malaana, nimebeba ujumbe, nimebeba watu kwa kichwa yangu. Bwana akuondolee, akuweke huru. Wewe tu ni imani tu katika Bwana. Wewe tu ni funguo ya Bwana. Weka imani, weka mamlaka katika maisha ya Bwana. Andaa meza yake, nawe utabarikiwa, nawe utainuliwa, nawe utafanywa kuwa upya katika maisha ya wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Imani ni yako, imani ni ya upendo, imani ni ya kila mmoja wetu. Praise the Lord. Praise the living God. Ninatabiria mtu kufunguliwa.
Nimetabiria mtu kuonekana akiwa anapendeza katika familia. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Ungana nami katika sehemu hiyo nyingine na ufuatilie pale pia. Kumbuka tena nitakuletea my testimony, ushuhuda wangu kutoka kwa wazazi, sehemu ya pili, na pia hiki nitakuletea. Usijali, endelea kufuatilia vipindi vyetu na Mungu amani akubariki akiwainua. Shalom, shalom. Naombea amani, nawatakia baraka. Ni wenu Apostle William Kigame wa Redeemer True Revival Church. Mubarikiwe na mwinuliwe kwa Yesu Kristo nimeomba. Imani ya Bwana imetutosha, imetukomboa, imetuweka huru. Sasa wakati mwingine nilikuwa ningependa kuambia kwamba shetani anakujanga. Angalia shetani jinsi alikuja. Tazama hapa katika sehemu ya pili jinsi shetani alikuja.